Parasite ni nini?
Parasites hawa ni viumbe ambao wanaishi kwa kutegemea wengine, ama wanaishi juu, nje au wanaishi ndani ya hawa viumbe na kujipatia mahitaji kutoka kwa hao viumbe. Kwa hiyo kama vile tunavyosema kiumbe mmoja, let's say, labda kupe, yeye ameishi kwenye ngozi ya binadamu, alafu ananyonya damu. Katika kunyonya damu yeye anapata faida kwa sababu anapata nutrient, anapata lishe, lakini at the same time anapata sehemu ya kujiheba. Kwa hiyo anakuwa anapata sehemu kama vile makazi, alafu mwisho wa siku anaweza kumdhuru, kumpa madhara huyu aliyebeba. Kwa hiyo huyu kupe tutamuita ni parasites, kama kimelea ambaye anahitaji anaishi kwa kutegemea viumbe wengine. Medically important parasites. Katika medically important parasites au tunasema hawa parasites ambao ni muhimu in medical perspective. Medically important parasites tunao kwenye makundi fulani ambayo nataka tuangalie vizuri. Parasites hawa tunaweza tukagawa kwenye makundi mawili, ambayo kundi la kwanza tukaita ni ectoparasites, lakini kundi la pili tukaita endoparasites. Au ecto kama ilivyoelezwa, ecto ni nje, kwa ni parasite ambao wanataka outside the host body, ambao wanashikilia nje. Endoparasites hao wanashika ndani. Kwa hiyo kuna endoparasites nao tunawagawa kwenye makundi makuu mawili, ambapo kundi la kwanza la endoparasite tunaita protozoa. Protozoa hawa ni seli moja ya parasite ambao ni cellular eukaryote, lakini jamii ya seli ambayo tunaita eukaryotic, ambao anakuwa na true nuclear na distinct nuclear. That's way. So tunaita protozoa. So protozoa, lakini category nyingine ni hawa tunaita helminthes au tunaita minyoo. Kwa hiyo kuna minyoo pia ya aina mbalimbali ambayo inaingia kwenye kundi hili la endoparasites. Sasa tukija hapa kwenye protozoa tunagawa kwenye makundi makuu manne, ambao haya makundi makuu manne yanategemea na kitu gani ambacho utakitumia kwa ajili ya locomotion, maana yake kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kutokana na ile structure ambayo tutatumia kwa ajili ya locomotion, basi inatupa categories nne za hawa protozoa. So category ya kwanza inaitwa flagellates. Flagellates hawa kwa jina lingine tunaita mastigophora, ni protozoa au ni parasites protozoa ambao wana move kwa kutumia structure inaitwa flagella. Flagella kama ni beating hair, kama nywele fulani ambayo inapiga ndefu ambayo is made up of the cytoskeleton. Kwa hiyo flagella hawa tunasema au tunaita flagellates kwa jina nyingine au tunaita mastigophora. Mfano mzuri ni kama tunamuita Giardia lamblia ambao anasababisha ugonjwa unaitwa giardiasis, lakini pia tuna Trichomonas vaginalis ambao wanasababisha trichomoniasis, lakini na jamii nyingine ya hawa flagellates. Lakini kundi la pili la protozoa ni amoebae au tunaita Sarcodina. Amoebae au Sarcodina wana move by structure ambayo inaitwa pseudopodia au structure inaitwa lamellipodia. So kiuhalisia pseudopodia ni kama membrane ambayo ina form, inatengeneza kama false feet, miguu ambayo sio halisi, ambayo hii membrane ya seli ambayo inatengeneza false feet inatokana na cytoplasmic streaming. Zile cytoplasm zinapokuwa sensitized kwa ajili ya kumove, basi zinatengeneza structures ambazo zinasaidia yule kimelea anaweza kumove, ambayo hizo structure tunaziita pseudopodia. Na mfano mzuri ni kama vile Entamoeba histolytica kama anatumia hiyo pseudopodia, lakini pia na jamii nyingine ya amoeba. Lakini pia tuna ciliates. Ciliates hawa wana move kwa kutumia cilia. Kwa hiyo kuna cilia ni kama beating hair, ni vinywele vinywele fulani vinavyozunguka mwili ambavyo vinavyopiga vinamsaidia huyu kimelea anaweza kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaita ciliates au ili kundi tunaita ni Ciliophora. Ciliophora anatumia kitu kinaitwa cilia kwa ajili ya kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mfano wa msingi ambao ni pathogen kwa binadamu unaitwa Balantidium coli, au kwa taaluma zetu nyingine tunaweza tukasema kufanisha na Paramecium. Kwa hiyo Balantidium coli huyu kwanza ni protozoa mkubwa kuliko protozoa wengine, ni protozoa mkubwa, largest protozoa for all, lakini si only ciliate that infect man mpaka leo. So only ciliate that infect man. Kwa hiyo katika ukiangalia ciliate wote wale wanaomove kwa kutumia cilia ambaye anasababisha matatizo, ambaye anamwambukiza binadamu, anamsababishia magonjwa, huyu Balantidium coli is only ciliate that infect man. Lakini kundi la mwisho la protozoa hapa ni Sporozoa. Sporozoa hawa kwa jina lingine tunaita sporozoans. Hawa hawana structure ambayo wanatumia kwa ajili ya motility. Hapa tunaongelea jamii ya Plasmodium hawa ambao wanasababisha malaria kama aina ya Plasmodium inaitwa Plasmodium knowlesi. Kwa hiyo huo ni upande wa protozoa ambao tumepata hawa makundi manne. Je, upande wa helminthes au tunasema minyoo au tunasema worms. Hawa worms nao tunagawa kwenye makundi makuu mawili. Tunagawa kwenye makundi makuu mawili. Ambapo kundi la kwanza la worms tunaona tunaita Platyhelminthes.
Platyhelminthes tunaita flatworms ambao ni minyoo bapa kwa namna nyingine. So kundi la pili tunaita nematohelminthes. Nematohelminthes au tunaita nematodes. Nematodes kwa namna nyingine tunaita ni roundworms, ni minyoo ya duara. Na mfano mzuri wa nematodes au roundworm ni kama mnyoo ambao ni common unaitwa Ascaris lumbricoides. Kwa hiyo Ascaris lumbricoides ni jamii ya mnyoo ambao ni very common kwa ajili ya unasababisha maambukizi mengi kwa inasababishwa na minyoo. So kwenye Platyhelminthes nao tuna makundi tena mengine makuu mawili ambao kwenye Platyhelminthes hao tunaita flatworms. Kundi la kwanza la flatworms tunaita cestodes. Cestodes hao kwa jina lingine tunaita tapeworms. Tapeworms kwa sababu umekaa kama bomba. It's like tape. Tapeworms au tunasema kama ile tape ambayo tunapimia ni bapa, ni jamii bapa, lakini umekaa kama tape, kama vile tunavyosema tinea. Tinea, kuna Taenia solium, Taenia saginata. Kwa hiyo tinea au jamii ya tinea au tunaita jamii ya tapeworms au tunaita wanaingia kwenye kundi la Platyhelminthes ambao ni minyoo, tunaita cestodes au tunaita tapeworms. Kundi la pili la Platyhelminthes au tunaita flatworms ni trematodes. Trematodes tunaita flukes, ni kama vile tunavyosema Fasciola hepatica. Fasciola hepatica. Kwa hiyo hiyo ni jamii ya minyoo na jinsi tunavyoweza kupata categories au makundi hayo ya minyoo. Hebu tujaribu kuangalia hii ectoparasite kidogo kwa undani. Ectoparasites hao tumesema ni parasites ambao ni parasite ambao wanataka outside the host body. Wanashika nje ya mwili. Na mifano lakini wakishashika nje ya mwili wanasababisha madhara na wao wanapata mahitaji yao ikiwa ni pamoja na nutrient ambao ni virutubisho, pia wanapata shelter kama makazi kwa ajili ya kukaa. Ni kama vile tunavyosema lice, tunasema mites, ticks, bed bugs, fleas. Kwa hiyo hawa wote ambao viumbe given that wao watakuwa wanapata faida, lakini wakawa wanasababishia madhara kwenye mwili, hawa tunaita ni ectoparasites. Kwa hiyo hiyo ni jamii ya parasites.
Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, Grow Up in Laboratory Medicine. Asanteni sana.